Kwa majina yangu naitwa Foresti Nkole, diwani wa kata hii ya Busanda. Basi kwa nafasi hii niliyopewa, kwanza nishukuru sana kutufikia mkuu wa wilaya katika kijiji hiki cha Shabuluba. Mimi toka nizaliwe sijawahi kusikia kwamba kijiji cha Shabuluba kuna ugeni wa mkuu wa wilaya. Wewe ni mwakilishi wa Mheshimiwa Rais, nizungumze machache. La kwanza, hapa tuna mradi wa jengo la zahanati. Wewe ni kiongozi mkubwa, una nafasi kubwa tu ya kuweza kuzungumza na Mheshimiwa Rais. Jengo la zahanati hili toka likamilike Goma ni zaidi ya miaka miwili. Wananchi walijitolea kwa nguvu nyingi, michango ilifanyika. Lengo kubwa ni kupata huduma ya kiafya eneo la karibu na makazi, kwa sababu kutoka hapa kwenda Katani ambako sasa zahanati inayotoa huduma ni kilomita 12. Tukaamua sasa tujenge zahanati hapa ili kupunguza adha ya huduma ya kiafya. Hilo jengo tunaomba sana kupitia serikali, lakini pia kupitia ofisi ya mkurugenzi. Naona wawakilishi wapo na mkurugenzi kaimu yupo. Hili jengo tunaomba kwa kila mtu kwa nafasi yake, basi tuweze kusaidiwa liweze kupauliwa na kukamilishwa ili hawa wananchi waweze kupata huduma kwa wakati.
Nataka niwakumbushe kuhusu kuzingatia usafi wa mazingira na upandaji wa miti. Kijana pale Peter amezungumza vizuri namna ambavyo vijana wa kijiji hiki ni wapambanaji, wanahitaji mabwawa ili wawe na mvua za uhakika. Lakini wakumbushe kwamba mvua za uhakika zinapatikana ikiwa tumepanda miti ya kutosha. Mimi toka nimeacha pale lami mission na kuja mpaka hapa, maeneo karibia yote yako wazi, hakuna miti. Madhara ya kutokuwa na miti ni makubwa. Hatuwezi tukapata mvua za kutosha hapa Shinyanga kama wananchi hamtashiriki katika kampeni ya upandaji wa miti. Kwa hiyo niwaombe na niwasisitize katika kipindi hiki ambacho mvua zinanyesha na katika ule mpango wa upandaji wa miti ambao tumeuidhinisha kiwilaya, na kwa sababu ile timu yangu itafika mpaka hapa, shirikianeni kuhakikisha wananchi wanapata miti na wanashiriki katika kampeni ya upandaji wa miti. Wananchi, tumeelewana? Msikae wazi hivi, upepo ukija utachukua nyumba zenu. Tupande miti kwa sababu miti ina faida mbalimbali ambazo sote tunazifahamu, ikiwa kuwa na uhakika wa unyeshaji wa mvua. Lakini katika hilo eneo la usafi wa mazingira, nataka kuwakumbusha kwamba katika miaka iliyopita kumekuwa kuna shida za kuibuka kwa kipindupindu katika wilaya yetu. Kwa hiyo niwakumbushe kuzingatia usafi, kuwa na vyoo, kuhakikisha vyoo vyetu viko sawasawa, lakini kutumia maji yanayotiririka kunawa na kunawa kwa sabuni mara kwa mara, na hiyo ni muhimu sana. Tunaenda maeneo mbalimbali, tunakutana na wananzengo mbalimbali, tunafanya shughuli mbalimbali, na hizi zote mwisho wa siku zinaweza kutuletea wadudu wanaoambukiza kipindupindu. Kwa hiyo nasema tuzingatie usafi ili mwisho wa siku tuwe na uhakika wa kupambana na kipindupindu. Lakini katika hilo eneo nilikuwa nataka nimalizie kuhusu jengo la zahanati ambalo mheshimiwa diwani na kiongozi wetu hapa amelizungumza. Mkurugenzi, hilo jengo la zahanati mnachukua hatua gani?
Mheshimiwa Diwani, tunahitaji kupauliwa, sio? Sawa.
Nashukuru kwa nafasi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Jengo la zahanati hapa Shabuluba ni kati ya majengo 36 tuliyowasilisha TAMISEMI tulipoelekezwa, kwa maana kwamba yatatafutiwa fedha za kuwezeka, maana walitaka za kumalizia, maana walitaka kuanzia iliyofikia renta, na bahati nzuri hilo ni mojawapo kati ya iliyofikiwa. Kwa hiyo kwa maelezo ya ziada tu ni kwamba maboma katika halmashauri hii haya ya afya yanafika kama 87 hivi, ila yaliyo qualify kupelekwa TAMISEMI ni 36 na la Shabuluba limo tumeshawasilisha.
Na mmeshawasilisha. Asante. Mtoto aliyeripoti pale shuleni ni huyu. Leo ni juma ngapi? Jumanne. Sasa kwenye ile eneo la elimu mtasema ile DC ni mbaya sana. Wala siwafichi. Yaani kwenye elimu tutaburuzana. Yaani mimi mtu anayejaribu kuchezea elimu huyo tutaburuzana, sitaangalia rangi wala sura wala nini. Nimeshatangaza kwamba siku ya mwisho ya kila mzazi kumpeleka mtoto shuleni, mtoto wa shule ya awali darasa la kwanza na kidato cha kwanza, ni Ijumaa ya wiki hii. Wananchi, ni lini? Lini? Sasa kuna wale wananchi ambao huwa wana mazoea kwamba nitapeleka mtoto wiki inayotaka. I say unajidanganya. Yaani kwangu mimi unajidanganya. Tutashughulika kuanzia Jumatatu, mtaona operation inapita. Na kamanda wa sungusungu, bwana, unanisikia kamanda wa sungusungu? Panga vijana wako vizuri. Jeshi la akiba nimeshatoa maagizo. Kaimu OCDC upo, maelekezo nishawapatia. Kuanzia Jumatatu ni operation. Na tukisha kukamata kwenye operation, sio ndio unapeleka mtoto shuleni, hapana. Kwanza unalipa faini. Kwanza unalipa faini. Sababu tumekufuata, kufuata ni gharama. Alafu ndio unapeleka mtoto shuleni. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa unajidai mjanja, unachelewa kupeleka mtoto shuleni kwa sababu umeona hana viatu, utailipa serikali 50,000 alafu utaenda kununua viatu. Kwa hiyo sio kaingia kwenye hiyo mitego. Nyanyua mtoto wako, peleka shuleni. Kama ulikuwa hujajiandaa vizuri, mtoto kwa bahati mbaya hujanunua shati, mpeleke mtoto shuleni na shati hilo hilo alilonalo, aanze masomo. Pale shuleni utapewa barua ya kuandika ya kukubaliana na mkuu wa shule lini hilo shati litakuwa limepatikana. Na ndani ya muda mfupi tu utapewa siku 7, siku 5 kuhakikisha umeleta shati. Kama ni viatu kuhakikisha umeleta. Kwa hiyo usisubiri ukamatwe, kimbiza mtoto wako wapi? Shuleni.